Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Kristo, pamoja na wale wote ambao wanatamani kuja kwa Kristo, ninakuja kwenu kwa mara nyingine kuwakumbusha Yesu ni Mungu. Mungu ni mmoja kama jinsi ambavyo maandiko yanasema, lakini katika nafsi tatu. Kama Wakristo tunaamini kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Katika maandiko matakatifu yanatujulisha kuwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya mwisho kabisa, ukisoma katika Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ile ya 28 kuanzia mstari wa 18, anaposema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru mimi. Tazama, mimi niko pamoja nami hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe Mungu yule ambaye ni Baba ndio huyo huyo Mungu ambaye ni Mwana, ndio huyo huyo Mungu ambaye ni Roho. Na ndio maana anasema mkawabatize ama mkawafanye kuwa wanafunzi wangu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kuonyesha ni Mungu yeye yule. Wakati fulani ameitwa Baba, wakati fulani ameitwa Mwana, wakati fulani Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wasio wa Kristo hawawezi kuelewa dhana hii, isipokuwa watabaki kung'ang'ana na mafundisho yaliyokufa, mafundisho yasiyo ya Mungu, mafundisho ya mpinga Kristo. Sababu tangu mwanzo tumesema kwamba Mungu huyu tangu zamani amekuwa akijifunua kwa majina tofauti. Juzi nimefundisha somo hili nikinukuu kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 2, anaposema mimi nilimtokea Ibrahimu kama Mungu Mwenyezi, lakini kwa jina langu Yehova sikujulikana kwake. Ni dhahiri kwamba kumbe Mungu anapokuja kujifunua kwa wanadamu kwa sababu maalum, kwa kusudi maalum, hujifunua kwa jina alilokusudia, kwa kazi aliyokusudia. Kwa hiyo kuna wakati Mungu yeye yule amejifunua kwa jina la Mungu Mwenyezi, amejifunua kwa jina la Yehova, amejifunua kwa jina la mimi niko, amejifunua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wanaoshangaa ni dhahiri kwamba maandiko haya hayawahusu, ujumbe huu hauwahusu, maana barua isiyokuhusu huwezi kuielewa. Kwa unapomkuta eti anasema ni mtumishi, yeye ni mtumishi, anawashangaa Wakristo wengine wanaosema kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, jambo ambalo halipo, yeye ndio wa kushangaa. Nami naweza kusema tu kwamba ni mganga njaa ambaye anatafuta namna gani anaweza kutengeneza faida kwa hao aliowakusanya. Lakini ukweli ni huu tunaoupata katika maandiko. Mungu ni yeye yule aliyeitwa Mungu Mwenyezi, aliyeitwa mimi niko, aliyeitwa Yehova, aliyeitwa Yesu Kristo. Yeye asiyeelewa basi aje tumfundishe ili apate kuelewa. Mungu abariki neno lake.